Ndugu zangu katika imani, tunapaswa kuwa makini na matumizi ya dakika zetu za maisha ya mpito hapa duniani. Kila dakika unayoishi unao uwezo wa kuitumia kwa faida, ukatengeneza thawabu. Na kinyume chake, kila dakika inayokupitia kwenye maisha yako unao uwezo wa kuitumia kimakosa na ukapata dhambi. Na hata kama utakuwa wewe ni mtu utakayejiweka huku huko huku huko, ukasema mimi sifanyi makosa, lakini nayo mema nayo yananishinda, siyawezi. Ukakaa dakika zinapita, ukawa unaweka blank, huna thawabu, huna dhambi. Hilo pia ni ishara ya kufeli, kwa sababu tunakokwenda kunahitaji matayarisho, na matayarisho ya huko hufanywa hapa kwenye dakika hizi tunazoishi. Allah amesema katika Suratu Sad kwenye aya zake mbili za kwanza, kaanza kuwapa na sura na harfu ya Sad. Sadi wal Qur'ani dhi dhikri, ninaiapia harufu ya Sad na ninaiapia Qur'ani yenye mawaidha, yenye ukumbusho kwa watu. Aya za Suratu Muhammad tumeambiwa tuyaamini yaliyoteremshiwa Muhammad, na aliyoteremshiwa Muhammad ni Qur'ani, ndiyo mwongozo wetu katika maisha ya kawaida tunayoishi kila siku. Huijui Qur'ani na unaishi nje ya maelekezo yake, unatumia dakika zako vibaya, na utakwenda siku ya maisha yako yakimalizika, utakwenda kwa Allah ukiwa una hasara. Kaiapia harufu ya Sad na akaiapia Qur'ani yenye mawaidha. Ndani ya Qur'ani ndimo mnamo faida yote na mafanikio ya watu kwenye maisha yao ya dunia na maisha yao ya akhera. Lakini Allah akasema kwenye aya ifuatayo, bali alladhina kafaru, lakini hawa ambao wanakufuru. Kukufuru ni kukataa. Wapo kati yetu watu hawakubaliani na muumba wao, ndo kukufuru. Bali alladhina kafaru, lakini hawa wanaokufuru, wanaopingana na maamuzi ya Allah, wasiokubaliana na maelekezo ya Mola wao aliyeumba, fi izzatin wa shiqaq, huwa wanaishi kwa kutengeneza nguvu. Wanaona katika dunia hii ni watu wenye maamuzi, wawe watu wenye maamuzi. Izza ni nguvu, nguvu ya maamuzi. Kwa mfano, utaelekezwa akimi sala, simamisha sala. Akili yako inakwambia ujiulize, kwani sala ina faida gani? Mimi nikisimama pale nikainama nikainuka, halafu nikishamaliza hiyo sala ndo nimepata nini? Unalijadili suala la sala kwenye akili yako. Akili yako inakupa jawabu, inakwambia hamna faida yoyote bwana, ni kupotezeana wakati tu. Kwa hiyo wewe unakuwa huna umuhimu nayo, unaiacha. Na Allah amekuambia waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha, waamrishe watu wako, familia yako unaowapenda washikamane na sala, na wewe mwenyewe udumu katika maisha yako yote kuienzi sala yako. Na hiyo ni amri ya Allah, Qur'ani imekuelekeza. Wewe mwenyewe hujihimizi na watu wako wala huwahimizi habari ya sala. Kwako wewe unaona haina maana, haina faida. Hichi kitendo kinatafsiri kwamba umekataa, au kwa istilahi ya dini unaambiwa umekufuru. Umeagizwa jambo umelikufuru. Wewe huoni umuhimu wa swala, na kwa yule anayeswali wala hachungi kwamba swala yangu ndiyo au sio, imetengenea, imeharibika. Kama imeharibika nirekebishe vipi? Hiyo kitu hujui, hakina umuhimu kwako. Kwa hiyo wewe unakuwa unafanya mambo kinyume na utaratibu, na thamani ya kazi yako mwisho wa siku inakuwa ndogo. Umefanya jambo, lakini mwisho wa kufanya kwako jambo ulilolifanya linakuwa halina thamani, au liko chini ya kiwango, limepoteza value kwa sababu ya jambo dogo tu. Tatizo ni nini? Umekataa kufuata utaratibu au kwenda kwenye maelekezo, kwa sababu wewe unajipa wewe izza, unataka ujifanye azizi. Bali alladhina kafaru, lakini hawa wanaokataa maagizo ya Allah, fi izzatin, mara nyingi wanapenda kuishi katika izza.
Wawe na authority na power, wawe wana maamuzi wao wenyewe binafsi. Kwa hiyo Allah kapanga hivi, na we mwenyewe una maamuzi yako. Maamuzi yako ndo unaoyapa credit, yanakuwa yana thamani kuliko maamuzi ya Mola wako. Kukufuru si lazima useme siamini Mungu, wala si lazima useme sikubaliani na Qur'ani. Hapana, kukufuru ni kukataa, ni kwenda kinyume tu na maelekezo na maagizo. Kwa hiyo kinachowafanya watu wakosee au waitwe wamekufuru ni kwamba nafsi zao, akili zao wamezipa bei, wanaziona zina chaji zaidi hata kuweza kupima agizo la Mungu na la kibinadamu. Ye mwenyewe mtu akasema hili la Mungu naona hapa kama kachemsha, hili huku ndo bora zaidi, akafata kitu ambacho hakina faida. Wakati ule anapofanya jambo lisilo na faida, keshaliwacha jambo muhimu lenye faida. Na jengine, baada ya izza wa shiqaqin, mara nyingi mtu kafiri huwa anapenda kutengeneza tofauti, anakuwa ni bingwa wa ku create difference. Kama Allah akataka nipite kulia, mimi naona huko mpenyo huku kushoto, nitapita na nitafanikiwa vile vile. Kwa hiyo unatengeneza kitu msigano. Ulitakiwa ufanye hivi, hujaridhika, umeleta mtindo mwingine mpya, unasema mimi nitafanya hivi na itakuwa iko sawa tu. Sasa huu sio ustaarabu wala sio thamani ya imani ya mumin